Let's cross over to the other side of the studio. Ashley Mazuri is already getting geared up, ready to have a sit down with the one and only Lady Jaydee. Over to you, Ashley.
That's right, Jesse. I'm with the queen of Bongo Flava here in studio, Lady Jaydee. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, sijui nayo.
Unapendeza sana.
Asante pia wewe. Karibu Kenya.
Asante.
Karibu pia kwenye Friday Briefing.
Nashukuru sana.
Mashabiki wako wauliza siri yako ni nini? Haswa bado we manyanga, miaka 18 sasa katika industry, lakini bado manyanga.
Manyanga ni nini?
Bado wewe ni lady like, bado youthful. Siri yako ni nini?
Napenda kazi, naiheshimu na naifanya kwa moyo wote.
Hiyo ndo siri yako.
Na sioni kitu kingine zaidi ya muziki. Kwa hivyo kila siku nikiamka naishi muziki, nakula muziki, nalala muziki, natembea muziki, kila kitu ni muziki.
Kila kitu mziki. And oh, of course miaka 18 sasa, safari yako katika mziki imekuwaje?
Sio rahisi sana wala sio ngumu sana. Kuna mambo mazuri na kuna mambo mabaya, changamoto hapo katikati. Lakini kitu kama unakipenda na umetoa muda wako na moyo wako wote, huna haja ya kukata tamaa. Mpaka sasa na album 7 na natarajia kuendelea kutoa albums zingine nyingi zaidi kwa kadri siku zitakavyokwenda, kwa sababu watu bado wanahitaji kusikia muziki mzuri.
Umesema una album 7, of course umekaa kwa industry miaka 18. Ukiangalia Lady Jaydee aliyekuwa akitoa Machozi na mwenye alitoa Woman, tofauti ni nini? Amekuwaje?
Okay. Ni matukio tofauti kutokana na nyakati. Ukizungumzia album ya Machozi, ilikuwa ni album ya kulia, album ya masikitiko ya binti ambaye ameumizwa. Album ya pili ambayo inaitwa Binti ni baada ya kutoka kwenye ile stage ya kuumia na kuwa strong na kuweza kuwaonyesha watu kwamba you can still stand na kuendelea na maisha na kufanya vitu vingine kama kawaida. Album ya tatu inaitwa Moto, nayo ina mambo yake mengine ya kuwasha moto na vitu kama hivyo. Album ya nne ni Shukrani, kwa kurudishia mashabiki zangu shukrani kwa muda wote ambao walikuwa wananisapoti. Alafu album ya tano pia ilikuwa inaitwa Ya Tano, The Best of Lady Jaydee, ambayo nilicompile nyimbo zote za zamani ambazo zilikuwa zikipendwa pamoja na mpya. Album ya sita Nothing But the Truth, kuelezea ukweli wote wa maisha na vitu vinavyotokea kwangu kwenye industry na sehemu zingine. Na album ya saba Woman, mimi kama woman.
Wewe mwenyewe kama Woman.
Yeah.
Na process yako ya utunzi wa nyimbo, wa ngoma, huwa ni nini haswa?
Huwa nakuwa na vutwa na vitu ambavyo vinanitokea mimi kwenye maisha au mazingira ninayoishi, marafiki zangu, watu nawaona au story ninazozisikia.
Mashabiki wako wengi wauliza Lady Jaydee kama haimbi, hatungi nyimbo, ni nini anachofanya?
Napika
Wapika, wapenda kupika, wapika nini?
chakula cha Kiswahili, ugali labda, mboga za majani, samaki, kuku.
Kama gani? Ugali, nini ingine? Samaki gani? Mimi napenda kiboma cha unga kwanza. Wewe je?
Kwetu kuna sato, kuna changu.
Changu mtamu. Pilau, biriani gani sana?
Sijui kupika biriani lakini naweza kupika pilau.
Naweza kufundisha, najua kupika biriani kidogo, labda nitakualika siku moja kwangu uje uonje angaa uone, labda utanirate, sijui nikoje, lakini utajua wewe.
Okay, sawa. Nitashukuru sana.
Ukiangalia mziki, maisha ya mziki, kuna wengi wanaochipuka, wanamziki, wasanii. Wewe kaa mtu mwenye umekaa, msanii mwenye umekaa kwa industry miaka 18, ni advice gani wenye weza wapa?
Kwanza kila mmoja anafanya vizuri kwa nafasi yake. Nianze kwa kuwapongeza na niwape moyo kwamba pengine wanaweza wakaona kuna ugumu fulani sehemu, lakini wasikate tamaa. Kama wanapenda wanachokifanya, waendelee kukifanya kwa moyo wote.
Okay, na wewe ni kitu gani haswa kuna wengine wenye wa mentor ama?
Mtu yoyote ambaye anahitaji ushauri kutoka kwangu naweza nikatoa.
Okay.
Na uhakika kwamba mimi ni role models wa watu wengi sana, kwa sababu kuna watu wengi wananiangalia wanasema tunataka kuwa kama Lady Jaydee. Na nachoshukuru ni kwamba mimi sio mfano mbaya. I'm a very good example.
Exactly. Speaking of examples, wengi wanadhania kwamba ukiwa mwanamuziki lazima drama. Jina lako limekuwa safi miaka yote hii. Siri yako ni nini?
Nafikiri haya ndio maisha yangu halisi ya ukweli. Hauwezi ukawa mwizi alafu ukakaa sehemu za watu ukaacha kudokoa. Utajifanya huwezi kudokoa, lakini kuna muda lazima utadokoa.
Kwa hiyo mimi sio mwizi, hivyo ndivyo nilivyo. Sisemi kwamba watu wengine ni mwizi, natoa mfano.
Ehe.
Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyo, hivi ndivyo nilivyokuuzwa, hivi ndivyo nilivyolelewa, na siwezi kubadilika ukubwani. Yaani ni sasa hivi nitabadilika vipi?
Okay. Kolabo sana sana Wakenya wapenda kolabo sana, umefanya kolabo na Wakenya wengi.
Haiwezekani.
Kidum, labda kuna nyimbo tutarajie kama mashabiki wako?
Tulizungumza na Kidum kufanya wimbo mwingine mzuri baada ya Nitafanya Kupendwa Sana. Kwa hivyo nafikiri hiyo kazi bado itaendelea kuwepo, na ningependa kufanya kazi pia na wasanii wengine ambao mikono yao iko wazi na ambao wangependa kufanya na mimi.
Kwa hivyo tusubiri. Okay. Na uko Nairobi kwa sababu ya concert.
Ndio.
Waweza tuambia kuhusu hiyo concert?
Ni concert kwa ajili ya kansa. Kwa hivyo ni kuhamasisha na kuwapa moyo watu ambao wako katika hali kama hiyo, na vile vile viingilio vitakavyopatikana vitakuwa vinaenda kusaidia wagonjwa na watu ambao wameathirika na magonjwa.
Concert yenyewe iko lini?
Concert yenyewe iko siku ya Jumamosi tarehe 17 ambayo ni kesho, itafanyika Carnival Simba Saloon. Kwa hivyo tunawakaribisha sana waje kujumuika pamoja na sisi.
Tuongelee kuhusu nyimbo yako Naweza, Anaweza. Ulipokuwa unatunga nyimbo hiyo, ni nini haswa ulikuwa wafikiria?
Ni kutokana na vitu ambavyo nimepitia, kwamba unaweza ukawa umepitia vitu vingi sana lakini bado ukasimama kutokana na nguvu ya Mungu, na sio kwa kujisifia wewe kwamba unaweza kusimama wewe kama wewe, kwa sababu wote tunamtegemea Mwenyezi Mungu na tunaamini tukimuomba na tukifuata na kuamini, basi anaweza kutusimamisha hata kama kwenye nyakati ngumu kiasi gani.
Okay. Na pia nimeona kwa Twitter na pia umerelease nyimbo mpya Boyfriend wa Dar es Salaam. Tuambie kutuhusu. Najua video bado haijatoka lakini
Actually, Boyfriend wa Dar es Salaam ni wimbo ambao niliuandika 2003. Uliwahi kutoka lakini haukuwa official released. Kwa hiyo ukawa wepo tu hapo barabarani unaeleaelea. Sasa nimefikiria kuna misemo mingi na kuna watu wengi wanaongelea kuhusu aina ya wanaume wa Dar es Salaam. Nikaona ni wakati mwafaka pia kwa wimbo kama Boyfriend wa Dar es Salaam kutoka tena. Kwa hivyo tunategemea kuutoa weekend hii, hopefully Jumapili, na nategemea pia utapokelewa sana.
Jumapili.
Boyfriend wa Dar es Salaam story yake ni tofauti kidogo na ya Yahaya, kwa sababu huyu boyfriend yeye ni player. Yaani ni kama Dar es Salaam nzima wanawake wote ni kama tu yeye ameshapita nao.
Okay, na kabla tuendelee uperform Anaweza, Jesse mwenzangu hapa, mwanahabari mwenzangu akitaka kujua Yahaya anaishi wapi, maanake hukutuambia.
Yahaya tunamtafuta na tunaambiwa sasa hivi amekimbilia huku.
Amekimbilia huko Kenya, kwa hivyo tumtafute humu Kenya.
Huko huko.
Haya.
Inawezekana nikarudi naye.
Haya, ukipata pia utatuambia. Haya, tunakupa nafasi sasa, weza perform Anaweza.
Sio kwamba watu wa enjoy video.
Wataka watu wa enjoy video.
Watu wa enjoy video ili kesho waje Carnival.
Waje wasikie Swakanivo ndo wakupate.
Ndio.
Haya, sawa.